Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Hebana, tuko zetu Kibirizi, hapa ni Kigoma na kubwa zaidi ni kuhusiana na Nandy Festival 2021. Hapa nimesanuliwa kuna ugali ambao unaweza ukamaliza zaidi ya wiki hata wiki mbili bila kuharibika. Ni ugali gani? Njoo. Nataka niende nikafinye nikapate lunch na wanangu kuhusiana na huo ugali pia. Karibu sana. Hapa tuko zetu Kibirizi na hapa niko na washikaji zangu kutokea hapa Kibirizi kuelekea Nandy Festival 2021. Amsha amsha ni kibao. Nataka tupate lunch alafu tukaendelee na story nyingine mtaani. Lakini huu ugali ambao ninakula nimeelezwa historia yake ni kwamba unaweza kukaa zaidi ya wiki mpaka wiki mbili bila kuharibika. Ni ugali wa nini? Mwanangu mmoja mwenyeji na wengine watanielezea kabla tujaanza kuufinya tujue historia yake. Ni ugali wa asili. Kula asubuhi, unaweza kula mchana, unaweza kula jioni. Eh bana, inakuwaje?
Mimi naweza. Habari ya saizi?
Uko poa?
Niko fresh.
Ugali huu unaitwaje?
Linaitwa loe.
Loe.
Sawa.
Asili yake ukoje?
Asili ya ugali wanachukuaga miogo, wanaichemsha. Wakishachemsha wanaanika, wakishaanika wanachemsha tena. Afu wanaanza kuitwanga. Wakimaliza kuitwanga wanatafuta majani haya hapa. Majani ya ndizi, mgomba. Wanaanza kuyabanda banda. Sijui naelewa vizuri. Wanabanda wanabanda afu wanafunika. Wakishamaliza kufunika Wanachukua ganda lingine kubwa, wanazungusha juu, wanaleta sokoni.
Warudi nyuma kidogo.
Kwa usongwi na nani?
Hausongwi kwa mwiko.
Kabisa.
Hapana.
Hauwekwi kwenye moto.
Hauwekwi kwenye moto. Huu unapikwa tu kama kawaida ndio.
Hili ni hatua ya pili. Baada yani kwa mfano wakishautoa kule wanapobandia, umeelewa? Anaufunika kama hivi. Akishaufunika kama hivi, anachukua na hili jani kubwa ili hapa. Ndo anaweka hapa, anauongezea uimara zaidi kwamba udumu sehemu yote unaweza kaupeleka ili uweze kupata matatizo yoyote.
Okay.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo hapo kama utakuwa ni mtu ambaye unaenda sehemu ya mbali, hutakiwi kuufunga katika mazingira magumu upate kukosa hewa. Inabidi kama vile uko kwenye gari, unafungua lile boksi lako na huu unauweka wazi, unaenda mpaka pale unapohitaji.
Okay. Kwa wiki mbili unamaliza.
Sijui kama Ya wiki mbili vizuri. Hii hapa ulipo
mpaka mwezi unaisha.
Una zaidi ya wiki moja.
Una zaidi ya wiki?
Wiki moja kwa sababu unatoka mpakani Kagunga kule. Tunakula baridi mwanangu, hata usijali.
Kabisa.
Tutakupa kitu kiko sahihi.
Kwa songo kwenye mkaa wala jiko lolote.
Maandalizi yake tu ndo yanaanza kwenye mkaa. Yaani miogo baada ya kuchemshwa ile ndo anaanza kutwanga.
Okay.
Kuna zamani walikuwa wanachukua mitumbu. Kuna mfano wa mitumbu unaona wanatwanga.
Bana, tusali kwanza. Tusali. Sawa. Nani anatuombea? Omba tuombe bana.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu awabariki tu tutakuwa tunaweza kutumikia vyema. Amina.
Amina. Bana, tunapiga nini? Ugali wa nini?
Tusinyage sasa.
Msinyage ndo kufanyaje?
Tusigombanie.
Haya basi. Mimi naomba nilianzisha alafu tutaendelea.
Samaki na moto sana. Lakini
Taratibu tu. Bana, ugali vipi?
Unasema wa Kigoma mzee?
Gebuka.
Umenoga
Unapata Hii ni mambo ya Nandy Festival.
Hapa ni fresh.
Mwanga senti wa baba, kitu kitawaka hicho. Baridi mwanangu, tunajaa mapema tu.
Au sio?
Pamenoga sana mjomba. Kule panakuwa pamenoga sana.
Master anatisha, anakata kitu vizuri. Wewe unakata tonge vizuri.
Tuko na mjomba. Baba, tuko na mjomba Mario hapa.
Yuko Mario?
Huyu hapa.
Mario Bongo, nani Mario?
Sema jamaa yangu akata kunizalilisha tu.
Nani tena huyu? Wewe ni Mario. Sema sasa unakula sana.
Wanakuingia huu. Uwezo ukapoa. Limao ameleta hii hapa.
Asili ya ugali wetu bana, nasikia unakaa
zaidi.
Yaani
unaweza ukaishi
Cha msingi ukae sehemu nzuri.
Zaidi ya wiki tatu.
Kupata joto. Yaani upate hewa kwa wingi tu brother.
Mimi na kalimao
Unasikia brother? Yaani wewe usifeli. Yaani hata nakusisitiza siku kuondoka kuja kuchukua ngoma ile.
Nisafiri nawe.
Yaani mzee baba, hii ngoma nikiipata saa hizi hata haja kubwa siipati.
Akifika Kingwe
Kabisa.
Ndio hivyo.
Yaani nzuri kwa sababu ya safari tumbo liumumi njaa.
Umimi njiani tuna
Hata kuharisha ngoma inakata.
Yaani hapa haja kubwa uendi hapa mpaka wiki nzima.
Amechelewa sana, lini ataingia Kigoma? Ndio tunapata ugali wa roho kitu hodari.
Au sio?
Mgebuka, yani mwanangu ninapoenda kumvua unakuja kama kawaida.
Au sio?
Tunamkaribisha sana kwenye mgebuka. Mwambie mazina wake nimemmisi Alikiba hapa.
Lakini utamkaribisha ugali wa leo.
Yaani kama unavyoniona hapa ninavyotumia, na imani kabisa na yeye namkaribisha kabisa aje kuutumia.
Okay. Sawa, na mtazamaji, kama unavyotushuhudia tunapata zetu kitu cha mgebuka na ugali wa leo, ugali ambao ni mzuri kwa ajili ya safari. Nimeelezwa kwamba unakaa muda mrefu sana na jinsi wenzetu walivyotuelezea. Hii hapa ni kuelekea Nandy Festival kwa hapa Kigoma ambao ni 2021. Bana, wanasemaje?
Nandy Festival
2021 Nandy Festival 2021 itakuwaje?
Na maloe yetu.
Basi tufinyeni ugali.
Hapa ni mwanzo mwisho.
Hapa tunakuja kwa Mario. Hapa tunakuja kwa Dulla Makabila. Huyu anakuita Linex. Hawa Babantu. Huyu Ozu. Tunakuja kwa Baba Levo. Huyu Stamina. Ah, mjomba huyu tizi huyu.
Nani?
Mario huyo. Ah.
Katisha bwana. Bwana mwanangu, mimi nakupa zawadi ya tiketi moja.
Kweli.
Kabisa.
Ndo mchongo.
Kweli. Nakubali, nakubali, nakubali.
Sio, utakuja na nani sio?
Hapo naingia na shemeji yako.
Anaitwa nani? Mpe shout out.
Shemeji yako ana
Anaitwa nani?
mjomba.
Tuambie, au hajulikani nani?
Wataiba, wataiba.
Mshikaji anaogopa kuibiwa mshikaji.
Anaogopa kuibiwa.
Amna, wataibiwa, wataiba. Si unajua kama
Kama yuko peke yake mpe shout out.
shout out nyingi zimfikie mahali alipo.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hiyo ni no hiyo.
Kuibiwa wazee, hataki kuibiwa.
Kwani unamjua nani?
Na mimi.
Wewe unamjua nani? Anaitwa nani?
Mshikaji simfahamu sasa tu ndo tunashindana naye hapa mwanangu.
Haina noma mzee baba, ni pina.
Tumetisha kashajishindia tiketi kwa shemeji yetu utamnunulia.
Hii hapa ya kwako, hii hapa ya kwako.
Kwako utachukua bure. Bana, kuna huyu mwingine hapa inakuwaje? Shika hii, shika hii, shika hii.
Fresh.
Yes, uko fresh.
Fresh ni. Kwa sawa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Baraka Da Prince.
Baraka the Prince. Baraka?
Da Prince.
Wewe jina la watu hilo wewe.
La kwangu hilo.
Toka lini unatumia hilo jina?
Toka utotoni ese.
Toka utotoni unatumia Baraka the Prince.
Da Prince.
Jina ambalo umepewa na nyumbani kabisa.
Ambayo nimejipa mimi ni Tatizo Nyota.
Tatizo Nyota.
Tatizo Nyota.
Baraka the Prince, ngoja kwanza video. Video ngoja kwanza. Anaitwa Baraka the Prince nani? Kwa sababu kuna jina la mzee amesema ni jina ambalo amezaliwa nalo.
Baraka Da Prince Mohamed.
Eh?
Mohamed.
Hivi ulivyo
Hapa station wananiita kwa jina, wananijua kwa jina la Tatizo Nyota.
kwa nini Tatizo Nyota?
Niliamua tu kuitwa hivyo maana nyota yangu sielewi, ndio maana nikajiita Tatizo Nyota.
Ina majanga mengi sana.
Sana.
Nandy Festival ipo kwa ajili yako hapo kuhakikisha kwamba hayo majanga yote, nyota zote unaachana nazo, kwa sababu wanaokuja pia nyota zao ziko juu sana, ndio maana wamekuja Kigoma kwa ajili ya kuwaburudisha.
Ikiwa anasema eti watakaa, moto utawaka.
Watakaa.
Moto utawaka.
Bwana Nandy anakuja na timu yake nzima, Ali Kiba, King Kiba, Mario, Dulla Makabila na wengine kibao ambao wapo hapo kwenye listi. Nataka kufahamu wewe nani ambaye
Sasa nini mkubali hapa namuona Alikiba hapa.
Okay. Yeah.
Namuona Mabantu, namuona Baba Levo kwa sababu Baba Levo ni msanii wetu sisi hapa Kigoma na tuwezi tukamtupa.
Yeah.
Kwa kazi yake anayoifanya lazima tumsupport.
Angalia kule kidogo, angalia.
Lazima tumsupport kazi anayoifanya Baba Levo wetu hapa.
Msanii gani ambaye unatamani sana kumuona hapa?
Watu nishawaona, sema tu msanii anayetaka kumuona sana ni Mabantu na Nandy tu basi tu.
Au ndo mia mia una hapa kwamba hao ukifika jukwani naamini kabisa wataleta balaa.
Naye mkubali cha kwanza ni Alikiba kama kawaida, kama nilivyosema ndio hivyo tena, moto utawaka.
Tatizo Nyota msanii nini?
Sio msanii, sema tu nazungumzia na support kazi zao, japokuwa mimi sio msanii.
Maana Tatizo Nyota hiyo.
Tatizo Nyota. Tatizo Nyota umesema wewe unajiita Baraka the Prince aka Tatizo Nyota. Baraka mwenyewe unamjua?
Baraka namjua, namfahamu, amekuja tu majuzi kati.
Weka hii mic mdomoni.
Amekuja majuzi kati hapa.
Amekuja. Au ulionana naye?
Sikuongea naye kwa sababu sikupata nafasi ya kuweza kuongea naye.
Hilo unamkubali.
Namkubali tu.
Hebu imba nyimbo moja Baraka the Prince.
Ni msanii kwa sababu mimi sio msanii, lazima nimkubali, ni support na kazi zake.
Imba nyimbo yake moja unaipenda.
Kazi yake, nyimbo yake nayoipenda inaendana na jina langu Tatizo Nyota ile nani. Wenenda usisahau nilikupenda na madhaifu yangu unitunzie siri. So,
Mbona unatetemeka Tatizo Nyota?
sijazoea hii kitu mzee.